Zao la machungwa ni zao ambalo linafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania kwa sababu ya uwepo wa soko lake kila mara na kila siku na kila nyakati, hasa vipindi tofauti na misimu tofauti ambayo zao hili la mchungwa huweza kufanya vizuri sana. Asilimia kubwa ya watu hununua machungwa na hutumika zaidi katika sekta ya juisi, matibabu ya maradhi mbalimbali na hata wakati mwingine husaidia kuweza kutengeneza kipato kwa mkulima na mtu ambaye ana nia na lengo la kuwekeza katika zao hili la mchungwa. Mchungwa ni jamii ya mlimao lakini hustawi zaidi ukanda wa pwani wenye joto kiasi, mvua zaidi na udongo wenye rutuba. Hapa Tanzania mikoa ambayo inaongoza kwa ulimaji wa zao hili la machungwa ama mchungwa ni mkoa kama vile Pwani, Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara, Tanga na Lindi. Maeneo haya kwa asilimia kubwa kilimo hiki hufanyika zaidi. Hebu tuweze kuangalia upande wa hali ya hewa. Matunda mengi aina ya citrus kama vile machungwa hustawi vizuri zaidi maeneo ambayo yanakuwa na nyuzi joto 15 hadi nyuzi joto 29. Hali ya hewa hii hufaa zaidi, lakini pia udongo ambao unakuwa na rutuba ya kutosha na usiotuamisha maji mengi sana, ama tunasema usiosababisha madimbwi katika shamba la matunda ama tunasema shamba la michungwa. Mara nyingi ili kuweza kupata mbegu za mchungwa, unatakiwa kuweza kukusanya mbegu za mlimao kutoka katika malimao ambayo yanakuwa yamekomaa, na inatakiwa malimao hayo yawe yameiva, tunasema yanakuwa na asili ya rangi ile ya njano. Kisha baada ya hapo utatoa mbegu zake, kisha utazikausha na kutoa kwa utaratibu mzuri maganda yake ya nje ili ziweze kuota. Lakini kama itashindikana hivyo, basi unaweza ukatumia mbegu ambazo zimetokana na mchungwa kwa ajili ya kuweza kupandia shambani kwa nia na lengo la kupata zao hili la mchungwa. Ila kama haitojalisha, basi andaa mbegu za kutosha, kisha tengeneza kitalu chako vizuri kwa kutumia hata jembe la mkono, kisha changanya na mbolea ya mboji au tunasema mbolea ambayo ni samadi asilia kabisa. Baada ya kukauka kwa mbegu zako, basi utaandaa vifuko kadhaa ambavyo ni maalum kwa ajili ya kutengenezea kitalu, au kama sivyo utaandaa kitalu tu cha kibishi ama tunasema kile ambacho utapanda miche yako ardhini, kisha mwisho wa siku utakuja kuhamisha. Kama utaweza kupanda mbegu hizo chini moja kwa moja pasipo kuweza kutumia vifuko, hakikisha unazifukia mbegu zako katika udongo kwa kiasi cha nusu sentimita, ina maana ziwe juu juu, zisizame sana ndani ya udongo. Kisha hakikisha ya kwamba maji yanakuwepo kila siku ama kila wakati, na kila baada ya wiki tatu, na baada ya wiki 3 au 6, basi utaweza kuona ya kwamba mbegu tayari zimechipua ama zimeota. Na baada ya miche kuweza kufikia kiasi cha sentimita 3 hadi 5, basi miche hii unaweza ukaihamisha na kuiweka ndani ya viroba ama tunasema ndani ya vifuko vidogo vidogo maalum kwa ajili ya kutunzia miche, ambavyo vifuko hivyo vitakuwa na udongo ambao tayari umekwisha andalia wenye mbolea ya kutosha. Kisha baada ya kuweza kuweka miche hiyo katika mazingira hayo ya vifuko, moja kwa moja utaweka kivulini kwa ajili ya kuhamishia shambani. Lakini pia unaweza moja kwa moja kupeleka shambani mbegu zako moja kwa moja na zikaotea shambani, na mwisho wa siku ukasubiria kuweza kuvuna mazao yako, lakini huku ukifuatilia kwa kina ama tunasema ukihakikisha kwamba huduma zote ambazo zao hili la mchungwa linahitaji basi unafanya ili kuweza kulinda zao lako na uweze kupata mazao ambayo yatakuwa na faida kubwa ama tunasema yatakuwa na mazao mazuri. Hivyo miche ikishafikia urefu wa wastani wa sentimita 30 hadi 45, basi mara nyingi huungwa ili kuweza kupata michungwa. Kwa Tanzania kuna aina kuu mbili za michungwa ambazo ni Jaffa pamoja na Valencia. Kwa aina hii ya mbegu itwayo Jaffa ni rahisi sana kuunga kwa sababu huwa na vikonyo vikubwa na huwa wazi kwenye miti yake, lakini pia miti yake huwa mikubwa na huwa inazaa sana, lakini huathirika sana na jua, hasa lile jua ambalo linakuwa ni kali na matunda yake huanguka. Pia machungwa yake huweza kukua kwa haraka sana, ila soko kama litakuwa ni baya, basi machungwa ya aina hii ya mbegu huishia shambani kwa sababu mara kwa mara huanguka. Lakini pia mbegu ya pili itwayo Valencia ni miti ambayo huwa ni ya wastani, vikonyo vyake havipo wazi sana, kwa hivyo huwapa sana kazi waungaji na huwa mara nyingi hawapendi kwa sababu ina uzao wa wastani na huathirika zaidi na ukame, na licha hivyo matunda yake huwa hayaivi haraka, ina maana yanachelewa sana. Baada ya kuweza kufahamu hayo, basi inatakiwa uweze kuandaa shamba. Shamba lako liandae kwa kuchimba mashimo, lakini pia weka mbolea ambayo itakuwa ni asili kama vile samadi itokanayo na wanyama. Lakini pia ni vyema ukasubiri hadi msimu wa mvua ili miche yako uweze kuipanda mara tu baada ya mvua ya kwanza kuweza kunyesha. Na kipimo ambacho utapima kutoka umbali wa mche mmoja hadi mwingine wa mchungwa hasa zaidi kwa mbegu itwayo Jaffa, utapima mita zipatazo 8 kutoka mche mmoja hadi mwingine, lakini hata ukipunguza basi zisipungue 5, lakini pia mita 5 hadi 8 kwa Valencia. Hivi ni vipimo stahiki kabisa ambavyo vinafaa kabisa kuweza kupandia zao hili la mchungwa. Hivyo shamba lako utahakikisha kwamba liko safi, lakini pia utahakikisha shamba lako lina mbolea ya kutosha, unyevunyevu wa kutosha muda wote pindi ambapo mbegu inakuwa ardhini. Mara tu baada ya kumaliza hatua zote hizo za awali, kifuatacho ni kuangalia palizi, lakini pia na matumizi ya mbolea. Mara nyingi kwa zao hili la mchungwa, basi hakikisha kwamba kama ni palizi inafanyika si chini ya mara 2 au mara 4 kwa mwaka, na mara nyingi miche ikishafikisha miaka 3 basi unaweza ukafanyia palizi kwa kuondoa vitu ambavyo vitakuwa vikisongasonga miche, majani ambayo yanakuwa yamezidi, pamoja na magugu, pamoja na vitu tofauti ambavyo vinaweza vikaathiri miche ambayo tayari umekwisha ipeleka shambani. Lakini pia inatakiwa uweze kuweka samadi ambayo tayari imekaa walau kwa muda kidogo, na utahakikisha kwamba kila sehemu ambayo ina mche basi unaweka samadi ya kutosha walau hata debe moja au mbili kwa kuuzunguka mche, ili kuweza kuboresha mazingira yake ya ukuaji pamoja na upataji wa chakula ambacho kinatokana na mbolea. Na baada ya miaka 3 au 4 basi miche itaanza kutoa maua na kuzaa, na mara nyingi huchanganya zaidi kuweza kuzaa. Baada ya miaka 5 mara nyingi miche huendelea kuzaa hadi inapofikia miaka 25 hadi 30 toka kupandwa kwake. Hii ina maana kwa miaka 25 hadi 30 utakuwa ukiendelea kula faida itokanayo na zao hili la mchungwa. Hivyo kinachotakiwa tu ni uvumilivu. Lakini licha ya hivyo, kila chenye faida huwa hakikosi hasara ama changamoto. Pamoja na yote hayo, zao hili mara nyingi limekuwa pia na magonjwa pamoja na wadudu ambao mara nyingi hushambulia zao hili ama tunasema huathiri sana zao hili. Moja ya magonjwa ambayo huwa yanasumbua zaidi ni kujitokeza kwa vidonda katika shina. Vidonda hivi huletwa na aina fulani ya ukungu, ama tunasema moja ya dalili ya ugonjwa huu, utaona kuna mabadiliko katika shina, yaani shina linabadilika rangi, na dalili hii huongezeka ama tunasema huwa kubwa hadi kufikia hatua ya shina lako kuweza kutoa utomvu, na mara nyingi hutokea yale maeneo ambayo kuna karibiana zaidi na udongo. Lakini pia kuna ugonjwa mwingine ambao husababisha miche hii kuweza kukauka, na ugonjwa huu husababishwa na virusi ambao husambazwa na chawa ambao wanakuwa ni weusi. Dalili ya ugonjwa huu ni kwamba sehemu ya shina hunyauka na ndani yake utaweza kuona kuna mpasuko ama mipasuko, kisha mmea huanza kudhoofika polepole, ama tunasema mchungwa wetu utaanza kudhoofika polepole na kisha kutoa matunda madogo, ama kama sivyo mara nyingi utaona majani yanabadilika ghafla na kuwa ya rangi ya njano. Basi utambue tu ya kwamba tayari kuna virusi vimekwisha anza kushambulia zao letu. Lakini pia ugonjwa mwingine ambao unasumbua sana zao letu la mchungwa ni kwamba utaona baada tu ya machungwa kuweza kukomaa ama kufikisha muda wa kukomaa, basi mara nyingi machungwa hayo hayabadiliki rangi, yani ina maana hayawi tena ya njano, yanaendelea kuwa na ukijani na hata wakati mwingine kufikia hadi hali ya kukauka kabisa. Na mara nyingi tatizo hili hutokea hasa sehemu ambazo kunakuwa na miinuko ya kati na husambazwa zaidi na vidudu ambavyo vinaitwa psyllids, na vile vile huweza kuchukua vikonyo na kubebesha kutoka kwenye mti ambao umeathirika na kwenda kwenye mti mwingine. Mara nyingi dalili hii huonekana pale ambapo mmea wetu utaanza kuwa na mabaka mabaka ya njano kwenye majani, lakini pia matunda huwa na ladha ya ukali pamoja na njano sana iliyopitiliza ama tunasema iliyokithiri. Tuweze kufahamu namna gani tunaweza tukazuia magonjwa ambayo yanaweza yakaathiri zao letu la mchungwa. Mara nyingi sehemu ambazo magonjwa ama ugonjwa unaweza ukajitokeza, ya kupaswa kwanza kuweza kuhakikisha kwamba hakuna wadudu ambao wanaitwa chawa ama ambao watashambulia miche pindi ambapo itakuwa kwenye kitalu, kwa sababu hii ni hatari sana. Na hivyo ukishaanza kuona dalili kama vile majani kuweza kujikunja ama mafundofundo kwa sehemu ya tabaka la juu la majani, vile vile inatakiwa uweze kuwa makini pindi ambapo unachagua miche, usije ukachukua miche ambayo tayari imeathirika na ugonjwa huu. Hivyo wadudu ambao wanaathiri sana zao hili la mchungwa wanajulikana kama vile aphids. Hawa ni wadudu ambao wanakuwa na rangi nyeusi ambao mara nyingi huwa wanakaa kwenye majani ya mmea wetu wa mchungwa, na mara nyingi huwa wakizaliana basi hufyonza virutubisho vyote ambavyo vinapatikana ndani ya mmea na husababisha mmea wetu kuweza kudhoofika ama tunasema kudumaa, na hata wakati mwingine kutoa mazao ambayo yanakuwa ni duni sana. Wadudu hawa wanaweza kudhibitika ama kuzuilika kwa kutumia madawa maalum kwa ajili ya kuulia wadudu. Lakini pia kuna nzi ambao wanajulikana kama vile white fly, na mara nyingi hawa nzi Weupe hupenda kukaa kwenye majani ya mmea, na mara nyingi pia na wao wakizaliana, basi mara nyingi hufyonza virutubisho vya mmea na kusababisha mmea kuweza kudumaa ama wakati mwingine kutoa pia mazao duni. Njia nzuri ya kuweza kuzuia nzi hao weupe na njia ambayo itakuwa ni salama zaidi na bora ni njia ya kuweza kupandisha shambani wadudu ambao wanajulikana kama vile Cales noaki, ambao huwala hawa nzi na hata wakati mwingine kuzuia kusambaa kwao. Lakini pia kwa magonjwa mengine ya kupaswa uweze kuwaona wataalamu ambao watakuwa karibu nawe ili uweze kupata ushauri ambao utakusaidia kuweza kuepuka magonjwa, lakini pia na maradhi mbalimbali ambayo yanaweza yakaathiri zao letu la mchungwa. Hivyo basi mara nyingi baada ya machungwa kuweza kufikisha miezi 3 au 4 huwa tayari kuweza kuvunwa baada ya kujitokeza kwa hatua ya maua hadi kuwa tunda. Na njia ambayo unaweza ukatumia na bora kwa ajili ya kuweza kuvuna ni njia ambayo inakuwa ya mkono ama kwa kutumia kikapu ambacho kinakuwa ni maalum kwa ajili ya kuvunia au tunasema kwa ajili ya kukusanyia. Ila sio mbaya kama utakuwa na vyombo vingine vya usafiri kama vile gari, hata matoroli ama vitu vingine ambavyo unaweza ukatumia pia kuweza kubebea machungwa hayo. Lakini pia hakikisha ya kwamba machungwa hayo haubananishi sana, kwa sababu ni rahisi kuharibika ama tunasema kusababisha michubuko ambayo inaweza ikaathiri tena zao letu ambalo tumeishalipata kutoka shambani. Baada ya hapo utaangalia kama kuna ghala ambalo ni safi ambalo tayari umekwishaliandaa, ambalo pia ghala hilo linaruhusu hali ya hewa safi ambayo inapita wakati wote, basi itakuwa ni sehemu sahihi ya kuweza kutunzia machungwa yako. Lakini hakikisha kunakuwa hakuna mazingira unyevunyevu ama kuingilikwa kwa mwanga wa jua, kitu ambacho kinaweza kusababisha yaoze ama yakauke, au kusiwe na joto ambalo litakuwa ni kali sana na kusababisha zao letu kuweza kunyauka ama kupoteza ubora na uhalisia wake. Kuhusiana na soko, soko la machungwa lipo nchini Tanzania, na kwa asilimia kubwa maeneo mengi zao hili huuzika kila mara na kila wakati, na bei mara nyingi huwa zinatofautiana kutokana na sehemu moja hadi nyingine, na kwa asilimia kubwa kama bei itakuwa imeshuka sana kutokana na msimu fulani, basi mara nyingi huwa chini hadi shilingi 200, 300, na ikiwa juu sana wakati mwingine hufika 700 hadi shilingi 1000 kwa chungwa moja, na hii hutegemea na baadhi ya maeneo ambayo machungwa hayo yatakuwa yakipatikana kwa urahisi kiasi gani ama kwa ugumu kiasi gani. Na kama itakuwa ni misimu, basi mara nyingi nyakati zile za misimu ya uvunaji bei yake huwa chini kidogo, ila pindi ambapo kunakuwa na usafirishaji mwingi sana bei yake hupanda kukizi gharama ambazo zinakuwa ni za usafirishaji. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni Kilimo, chaneli yako pendwa ni DMendTV. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika makala nyingine ambayo tutaongelea kilimo cha aina tofauti. Asante sana na bye bye.